Ufanye nini ili uweze kuishi maisha ya furaha? Wengi wamekuwa wakiishi maisha yasiyo na furaha, wengi wamekuwa wakiishi kwa majonzi, wengi wamekuwa wakiishi kwa majuto. Yaani wengine wamefikia hadi hatua za kujiondoa uhai kwa sababu wanaona maisha hayana furaha, maisha hayana amani. Sasa leo tutakwenda kuangalia mbinu za kufuata ili uweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, uweze kuishi bila changamoto za namna mbalimbali. Jambo la kwanza, mtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu. Yeye anajua mwanzo wako na yeye anajua mwisho wako. Kuna mambo mengine yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho, wewe kwa macho ya kawaida huyaoni, lakini Mwenyezi Mungu anayaona na ndio maana huwa anakupigania. So hakikisha unamtegemea Mwenyezi Mungu, shika sheria zake, shika amri zake, naye ataweza kukupenda, ataweza kukulinda kama mwanaye. Jambo la pili, tumia muda wako vizuri. Endapo utauchezea muda wako, kitendo hicho kitakufanya uishi bila furaha, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unajutia, kwa nini nilipoteza ule muda, kwa nini niliutumia ule muda vibaya. So ili kuondokana na majuto, ili kuondokana na majuto ya mbeleni, huna budi kutumia muda wako vizuri. Tumia muda wako kwa yale mambo yenye tija tu. Yale mambo yasiyokuwa na faida huna budi kuepuka, kwa sababu ukiyafanya hayo mbeleni yatakuja kukuumiza, utakosa furaha kwenye maisha yako. Jambo la tatu, fanya kazi unayoipenda. Hakikisha unafanya kazi unayoipenda. Usifanye kazi kutafuta umaarufu au kutafuta sifa. Tafuta kazi unayoipenda, kwani ukifanya kwa moyo wako wote, hiyo ni lazima itakuinua, itakuletea furaha na utaweza kuishi kwa amani, kuliko kufanya kazi ambayo moyo wako unakaa unasononeka. Kwa nini nafanya hii kazi? Unakaa kwa majuto, mwisho wa siku unaweza kujikuta umepata ugonjwa wa moyo. 4, jali kanuni za afya. Afya ni kitu muhimu sana. Ukiwa mgonjwa huwezi kufurahia maisha. So ili uweze kufurahia maisha, hakikisha unafuata kanuni na taratibu za kiafya, kuanzia mfumo wa chakula, mazoezi na vitu vingine vyote vinavyohusiana na afya. Kwani ukifanya hivyo utaweza kufurahia maisha yako daima, maisha yako yatakuwa ya furaha, upendo na amani. Lakini pia kitu cha tano, jifunze kusamehe. Msamaha ni tiba. Endapo utakuwa mgumu wa kusamehe, utaendelea kukumbatia vinyongo, hakika hutaweza kuishi kwa furaha. Kama unahitaji kuishi kwa furaha, wasamehe waliokukosea na wewe wale waliokukosea waombe msamaha. Hapo ndio utakuwa umetoa mzigo, utaweza kuishi kwa furaha. Asante sana.